Uwe njia, uwe njia yangu, oh, niongoze, mimi sitapotea, sitapotea.
Amen. Kuna jina la mtu Pendo, Bwana anasema anawindwa na wachawi. Pendo anawindwa na wachawi.
Kama wewe ni Pendo.
Pendo anawindwa na wachawi kwa sababu alikuwa anapita sehemu akaanguka kwa mazingira ya ajabu ajabu. Namna alivyoanguka mwenyewe anashangaa. Alikuwa anapita sehemu akaanguka kwa namna ya ajabu. Please usikatae wito wa Mungu. Wachawi hawana mchezo.
Mtu wa Mungu nabii, mtu wa Mungu nabii kwa habari ya jina Pendo ambaye aliwahi kuanguka kiajabu.
Kuwa
Na hapa anathibitisha anaitwa jina lake Pendo, kweli alianguka kiajabu, anaomba msaada wa kinabii.
Sehemu gani ulianguka?
Nilianguka nikiwa nyumbani Chunya.
Nyanyua mikono yako juu. Bwana anataka kabla hujaondoka akusaidie, kwa sababu wachawi wanakwenda. Na kuna kundi la wachawi ambao linamaliza familia yenu. Linamaliza familia yenu.
Ni kweli.
Linamaliza familia yenu. Kuna vifo vya ajabu ajabu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na vifo vya ajabu ajabu.
Ni kweli, vifo vya ajabu ajabu, tunakufa hapa bila yani hatusijui hata magonjwa yalikotoka, tunakuta tu mtu kafa.
Yes, sasa linakomeshwa sasa hivi kwa jina la Yesu.
Prophesy, senior prophet.
Na semesha aliyeshika jina la Pendo ulimwengu leo. Pendo, achiliwa na nguvu yoyote. Tangu ulipotegewa mitego mpaka leo wanaoita jina lako kishirikina, na iondoa ile mitego ya nguvu za giza iliyowekwa juu ya maisha yako, ikuachie kwa jina la Yesu. Mwachie yeye, atavunja nira yenu kwenye hii familia, hamtawaua tena kiajabu kwa jina la Yesu. Kwisha leo hai, you are free. Upo huru. Haleluya.
Amen.
Kuna mama mtu Sala alifariki. Please, mtu yuko hapa. Yuko hapa uwanjani. Na ukikaa kimya hakika utakufa. Kwa sababu sasa hivi leo Mungu anashughulikia roho ya mauti. Kuna mtu anasikia maumivu sehemu za siri. Ni wa kiume. Sehemu za siri. Anasikia maumivu. Ni roho ya mauti inamtafuta naye. Sehemu za siri amekuwa akisikia maumivu. Kesi siwezi kuisema mbele ya watu hao wote. Sehemu za siri ni mwanaume, please uje. Uje nikusaidie. Amen. Roho ya mauti. Wewe unasikia nini?
Na maumivu makali sana. Alafu na
Maumivu makali sehemu za siri. Kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu kama kwa jina la Yesu. Kama amini, nguvu ya Mungu inaingia. Inaingia sasa hivi. Sasa hivi. Uzima ndani yako. Peleka kile ulichofanyiwa. Na mizizi ya hii tatizo ng'oka, usiopotee. Asante Yesu. Amini tayari. Mwangalie.
Amen.
Mwangalie kama kuna wagonjwa mwepo mbele sasa hivi.
Kama wewe ni mgonjwa, chukua hatua.
Nabii wa Bwana, muujiza umetokea.
Eh?
Angalia huyu kijana ambaye amemwombea muda mfupi anashangilia. Asivute.
Asante.
Nini imetokea?
Nini kimetokea?
Asante Yesu.
Nini kimetokea?
Nilikuwa nasikia maumivu makali sana.
Eh?
Nilikuwa nasikia maumivu makali.
Nini imetokea?
Yesu nakushukuru. Hakuna maumivu tena ninayoyasikia.
Hakuna maumivu tena.
Hakuna maumivu tena.
Hakuna maumivu tena.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu mkutano. Muongezee Yesu tena.
Lakini namuona mtu anajishangaa sana jinsi alivyo ndani, kwa sababu ndani anasikia utakufa, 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 utakufa. Kuna roho inapiga kelele ya mauti kwamba.
Naomba naye afanye haraka sana, tunashughulikia roho za mauti. Kama kuna kelele za mapepo yenye nguvu,
Mimi nimejikatia tamaa, kila siku kama nitakufa sitaishi.
Usikate tamaa, utaishi. Haijalishi umepatwa na nini, utaishi. Mwezi wa pili, ilikuwa ajali gani?
Mwezi wa pili Ilikuwa ajali ya pikipiki, ilinifuatilia wakati natembea na baiskeli.
Wakati baiskeli. Sasa safari ya pili naona ajali ya baiskeli. Ni kweli utakuwa ni wewe, kwa sababu hiki ninachokiona kinahusiana na baiskeli. Kinahusiana na baiskeli. Kuna roho ya mauti inakutafuta. Ninaamuru nguvu ya giza iliyo ndani ya watu hao waachie haraka haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mauti toka, toka kwa jina la Yesu. Huyu mtu ameponywa kabisa.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Ngoja niendelee na unabii. Nyanyua mikono yako juu. Lesa para no shete. Kuna mtu alitobolewa sikio likaanza kutoa usaha. Sijui alikuwa anatobolewa kwa ajili ya Eleni au kwa ajili ya nini. Hii jina yake inaanza na M M M M M. Ana miaka kama 19.
Kama ni wewe sogea mbele.
Sikio lake liliwahi tobolewa likaanza kuleta ubovu, baadaye likatulia likarudi tena. Kwa sikio lake sio zima kwa sababu lina hitilafu. Unahitaji uponyaji. Please njoo, Yesu atakusaidia. Shusha mikono, shusha mikono, simama tu.
Nilivyo sasa, mbona moyo wangu na mashaka kama hufanyi kitu.
Sogea nikuguse mwenyewe.
Napotea, napotea,
Ninaamuru sikio sibuka sasa. Sibuka kwa jina Kwa jina la Yesu.
fanya jambo.
Pepo uzima. Toka.